Wow. We, nimeona hapa hii. Ndio mara ya kwanza kuingia maji, eh?
Eh.
Na depth yake chini ikoje?
Ah, iko deep. 20 feet deep na kuna kwingine kuna zaidi.
20 feet.
Mm.
Ni hapa kuna maji.
Iko na maji mingi sana.
We.
Tunaona hata nimeanza kupanda miti. Hii ni bamboo.
Naona bamboo na pia napier grass kama kawa yako. Hizi ulikuwa umepanda last year?
Hii ni zile za last year, nikapanda hizi ndizo zilishika.
Oh, zingine haziko meke.
Sasa nimeona nimepanda yote round. Sasa wakati yenye kumenyesha hii mchanga yenye inamomonyoka kando ya damu haiwezi rudi ndani. Itakuwa ikiholdiwa na hiyo napier.
Inashika. Wow. Yeah, huku tuko sehemu inaitwa Kideri, alafu hiyo boma unaona kuna kina mama ndio waliowajengea hizi nyumba ni tatu. Kuna moja imefunikwa, nitakuja kuonyesha vizuri, lakini hiyo sio hoja. Nataka muone mahindi, chakula iko namna hii hapa Kilibasi. So watu wanalima, hizo ni ndengu, zile pia ni ndengu. Unaona penye huko kumepandwa, hapa wamepanda tena, mvua imekubali na mboga ziko. So unaona pale kina mama wanapalilia, lakini sasa hiyo sio yenye imenileta huko. Naona hapo kuna hiyo whitish inatokea huko mbele huko, hiyo whitish, eh? Kuna project imefanywa hapo na ndio nakuja kuona, na mwenye amefanya hiyo project ndio alikuwa my consultant wakati nikichimba ile damu yangu, na venye alinielekeza nichimbe, and then it worked, it worked. So wacha niende nione naye pia huko kwake amefanya kazi gani. Hii shamba nilinunulia rafiki yangu ako US some 3 years ago, that was 2023. So na niko na mwaka sija visit huko. Acha tuende pamoja tuone huko kumelimwa. Hizi ni ndengu, huko kwa chonjo kabisa. Na venye niliwaambia, ukiangalia hapa, hii ni kaburi. Hii ndio kaburi ya bwana, hii ndio kaburi ya bwana ya hao wajane watatu ambao tuliwajengea nyumba. Ndio hiyo wanajengenga huko maridadi sana. Wamepumzika hapo, walituambia aliumwa na nyoka akikata makaa. Nayo ile hapo wanachimba hiyo kanyumba, unaona sio nyumba ya mtu, hiyo ni nyumba ya yule baba mkubwa wa hii boma. Story for another day. But sasa ile shamba inanileta moja ni hii. Naona hapa wanapiga dawa, so mambo hapa iko poa. Naona wamepanda miti hapa, hizi miti aina ya miarobaini na vile inafanya vizuri, haiharibu chakula. Wah, hapa kazi ni safi kabisa, maridadi. Wow. Ni aje? Iya. Ndiko kwa ndo magwende.
Nikoi.
Iya.
Nikoi yonthe.
Iya. Abako mwenzie muta uthete vandu ute mozi.
Ai. Nambie ujathũkia ĩ.
Eh.
Yenza enza mitao.
Oh, eh.
Tunambie ujathũkia kikathua mo.
Pa mwendo kuna mitau ta mitau.
Enda gũkũna mĩtao.
We.
Tweteele mbua yoke. Mwei wa thanthatũ ĩvo
Na niona vandu utake chances yani kino kitanite job yo.
Kĩinyũ kĩĩ.
Chambe out la tene by the way.
Nakwa nĩenda ũkĩminĩa vu nthĩ kwanza ngũna ngona kauma.
Eh. Na niwezi yu ndukama yu kindu kimwe ukazanwe.
No ngũna ũkona kauma.
Nona iya cio maikuna ndawa na maikakuna na ciitonawa. Ici cio
Na ũnĩsĩ mavandĩte mbeũ o ĩla yaku ĩla yaumaumĩtw'e ĩkũmbĩnĩ ii sya kũwa ndanĩaw'a kĩw'ũ kyumaa va.
ila yaku iwe kwaisya ici cia kuua lazima withe na ndawa throughout. Ithi niwisi chau matumbĩ ma ino methaa mekite mbeuni.
Nenda na no wone ya kĩtonga kona kona keko mũndũ endete kwaka ũkona kĩinyũ.
Ni kana mate ndawa icio icio itisa kuu kutonya. Ai vaa nimukunite wia yaani nimwimite vyu.
Tikũng'ang'ana mwa wĩthĩa andũ vaa mayĩilyĩ mana.
We we we. No kila kivovo ekai kukotheesya mitau ino itheete.
Mĩtaũ ĩno enda ova kĩw'ũ kyonthe.
Thimai mitau.
Wĩsĩ yu nĩndĩ tũkie kũũ kũyua kwĩthaa lang'ati na ũkoweta nake mũndũ ũla wetinga ũkaa ũmũĩmĩa ĩmau.
Ene yu tiguo yu.
Yu aĩmau nĩnoka namwĩa ĩtinga yaĩle ũĩma yĩkĩlĩte u.
Yu kuu maima matheete yu. Yu paa pailite utimwa mutau kilete mukaungamia kiwu kiu mwaima muthiũrũrũkie kiwu muthanga uu wonthe wenda vyu.
Twendete yu twambie kũmĩtemea yu twathũkie kĩw'ũ lakini Syoka ituke. Kwaya tikauma mundani ũla ũngĩ vaya.
Ĩĩ.
Mũtao ũsu ũkoka mbika vaa.
Etai Etai mundu wa agriculture amuthimie mutau nesa level undu twathimiwa level nesa.
Ũu kĩw'ũ kyonthe tũũngama. Ĩĩ.
Otherwise ngonzi matukũ maingi.
Ĩĩ. Matukũ tũyasithi.
No kana ona pick up na wana ngonzi e around.
Na ĩndĩ ona Kitonga yũkũnĩa simũ ananenete akimwĩ na andũ mae. Na namwĩa ĩkũnĩa Mũtĩsya. Ona wĩo imũkũnĩa saa 5. Nĩmũkũlasya nũsu ũkũnĩa simũ saa isu ambe Mũtĩsya. Na ĩgo amwĩa ũka ũmũnthĩ kwakya.
Yu ni na mweni ungi wa kuma US nake ukite na athukumi make na maselewa muno piu.
Kuya kwaku.
Na yu maleo ndavya membia atu yo vaa makina itukite mena kitheka ki vau vakuvĩ kwakwa.
Ĩĩ.
Yu mesio vika saa 9 na ndi mathiucha twikata kwatuka nakwa ni nitavisye mama lazima nivike ku.
Kwa ĩĩ. Ĩĩ.
Yu program yakwa namaka saa 12 nambatite. Nasya hapana eka nuke kuu umunthi.
Nĩ saa ithuĩ tuovaa.
Ndena haraka ni kana nambata iya wio.
Nokĩte wakana.
Eva Kitonga.
Kitonga nũya vaya, nũya kũĩmĩla vaya.
Oh ĩĩ.
Ĩĩ.
Mokite wakana?
Nye nokĩte wakana we andũ waku nokĩte nake syumwa ta ilĩ nthelu vandũ matukũ. Mwai ũyũ yambĩĩa na namũtia kũu.
Ĩĩ. Aivanda.
Namainũka namba ũsyoka naku.
Ĩĩ.
Na indi nasyokie ĩngĩ nĩetete naetete mĩtĩ o vandũ.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ nona upandĩte mĩtĩ wa.
Ona ve ĩngĩ mingĩ mũno vaa ĩtheo.
Ehe. Wapambana na ndaka wewe.
We ndaka ino twamũmanyĩie.
Lakini maisha yaku ni four wheel ketha gakwa inatata va.
Ĩno twamũmanyĩie vaa ona vaa ona vai ndaka ũtũsiĩa kũi vandũ.
Ĩĩ nĩguo.
Twendaa o nesa.
Ah, this is nice.
Ĩĩ.
Otherwise ndoka nĩthiũke none kũndũ mwĩkanganĩtie.
Thiũka thiũka.
Ĩĩ. Wow.
Ũmĩũvalũka kũu kwĩ mbaka telezete kai.
Lazima nze nyono mwima. Ndinga yima itheta vandu mekeleno kwa ngoketa ndurumane mwa. Hii karibu yote ni mto mwa. Ndengu zinafanya vizuri, they are doing well. Kama kuna misimu ambao Kilibasi watu wanga wanacheka ni msimu kama huu. So this time round nitawapeleka nayo nayo mpaka ukuje kuona wakati wa harvest. Huku kutakuwa na ile inaitwa bumper harvest. Juu mvua that this time round imekubali kabisa. Hiyo yote ni shamba. Alafu sasa kuna hii project tutakuwa tukiongelea na Kitonga. Panaona hiyo ni nursery. Utatuambia ni ya nini. But things are doing well. Hapa hizi ni ndimu hizi. But the problem spacing. I'll be advising that. Kitonga nikimconsult juu ya maji na lazima aniconsult juu ya upanzi. Kila mtu hawezi pata kila kitu. Anyway, let's go meet Kitonga and then we see this project and how they have prepared it. These are the people who are turning Kilibasi into an Eden, which actually it is. It is an Eden. Watu wanalianga drought, lakini the drought is in one's mind. That's my motto. That's my belief. Kitonga! At last nimefika. We, ile njia nimeona hapa ningejaribu ningazama, uliniambia vizuri kuacha gari. Yeah. Wow. Poa poa poa.
Habari ya masiku.
Salama sana. Long time.
Long time.
Tumepoteana, tumeshikana huko na kule, but at last.
Tumepoteana. Na sisi tuko huku.
Yes.
Nimeamua kwanza nikuje nifanye fanye kazi kidogo hapa.
Oh yeah. This is nice. Wewe unakuanga everywhere kwa kulima, kwa construction.
Sasa saa hii tunaona saa hii mimi ni mkulima sasa, si construction. Naona sasa niko na jembe.
Na nimeona kule umeconstruct vitu mingi. Niliacha nyumba moja, kumbe huko umejaa manyumba huko.
Naendelea tu.
Yeah. Chakula naona hapa uko sawa, hapa utakula vizuri this time.
Chakula ni mingi. Kuna hata huko kwenye unaona kumepotea potea, si unaona limepanda, kumemea.
Oh, umerudisha naona.
Kila mahali nimerudisha.
Hizo zilibebwa na maji. Eh?
Sasa umeona nimepiga piga mitaro huko juu. Unaona zimemea. Mwaka hii chakula hapa ni mingi.
Hapa kuna kuanga kunahitaji tu mwaka moja ilipie ile ambao unapoteza.
Ilipie miaka 3.
Otherwise hapa kazi iko poa. Sasa nataka kuona hii mradi yako hii. Alafu unajua venye uliniadvise ile silanga yangu, nikachimba hivyo hivyo. Ukaniambia nipeleke deep end huko.
Nilikwambia upeleke, si unaona kwenye nilikwambia huko ndiko kuzuri.
Eh, eh.
Sasa iko na maji mingi.
Hii maji ya huko ni kama bahari. Imeenda mpaka ikaenda kwa majirani. Majirani wanakunywanga kwao kwa shamba yao, hawakuji kwangu.
Ungepeleka pande ile ingetoka.
Ingetoka. Kweli hata hiyo ndio njia yao. Imekuja ikajaa ikaendelea na ile njia yake.
Kutoka.
Na hata nilijaribu kupeana spillway mahali pengine, ikajitafutia ile yake, ile normal, ile maji ilipatanga kutoka zamani.
Haiwezi change. Ukitaka kuichange utaona hii yangu venye nimeichange.
Acha tuone. Hii ni Napier grass gani?
Hii ni Kakamega 1.
Oh, Kakamega 1 eh?
Ile ya kando ya Naivasha.
Oh, yeah. Ah, hii ni chonjo.
Sasa hapa nimeanza kwa orchard ya mandizi.
Naona. Ah, hii iko chonjo sana. Juu nao sasa utakuwa na maji, utakuwa unaipigia tu hapa. Na maembe iko hapa. But unaona hii maembe, unaona hii spacing?
Kuna maembe.
Utakuja kushangaa. Hii maembe hii inafaa itoke. Ikikuwa kubwa itakuja kushikana na hii.
Unajua venye hizi ni zile za agriculture zenye haziendagi juu.
Ehe. Haziendi juu, lakini sasa zinapanuka, zikipanuka zitashikana. Niliona hiyo ujuzi Makueni, ukiona moja iko huku na huko huko na zinashikana, lakini otherwise ni iko poa.
Sasa hapa na hapa nimepanda machungwa, kuna soso, hii ni korosho.
Hizo sasa. Aha. Oh, naona korosho. Korosho ulitoa wapi na itafuta kwanza? Nataka.
Ni hapa Mtwapa, kando ya Mtwapa.
Oh. Oh yeah. This is nice.
Unaona nimeanza.
Also spacing, wewe uko na land kubwa sana. Wacha kusqueeze space.
Lakini si unaona hutu ni kama kale. Kaendi sana.
Usiseme iendi sana, kila mtu inataka space yake. Kwanza mizizi, hata wacha matawi sasa. Mizizi ikishikana itaanza kufight for the food ile iko hapo na maji.
Sasa nataka nijaze hiyo nini, nijaze hiyo. Acha iende ishikane pale. Hiyo sehemu yenye imebaki.
Naona. Ah, hii itakuwa paradise sort of. Hii ziko ala. Kumbe hapa hii ni limestone.
Si ndio yenye ilikuwa natoka kwa damu, ndio nimekuwa nikitumia kama mawe ya kujenga na nini na hardcore.
Hii ni limestone bwana hii. Okay.
Unaona Napier imeshamea sasa.
Imekubali hii. Sasa nao itashika hii mchanga kabisa kuwa kwamba haibebwi.
Hii sehemu nataka nipande miti, hii miti ya kienyeji juu ya nyuki. Sasa kuna maji.
Juu ya nyuki eh?
Sasa kuweka nini, kuweka nyuki hapa ni rahisi.
Ya, ni kweli. Weka nini? Alafu jua pia nyuki zinasaidia mambo mengi, pollination kwa nini miti yako. Wow. Hii sasa ulifanya mwaka gani?
Nimefanya tu last year.
Last year. Mimi hata niliacha Kimu akiniulizia akaniambia nataka kutengeneza damu, anataka maskaveta. Nakumbuka hata kuna wakati mwingine tulikuwa tunaulizia matingatinga ikapotea na mimi sikujua kwamba mliproceed, mimi niliachia hapo.
Nilikuwa natafuta
Wah, mlifanya kazi hapo. Wah, wah. Wow. We, nimeona hapa hii. Ndio mara ya kwanza kuingia maji eh? Na depth yake chini ikoje?
Iko deep. 20 feet deep na kuna kwingine kuna zaidi.
20 feet. Ni hapa kuna maji.
Iko na maji mingi sana.
Wa, wa.
Tunaona nimeanza kupanda miti. Hii ni bamboo.
Naona bamboo na pia napier grass kama kawa yako. Hizi ulikuwa umepanda last year?
Hii ni zile za last year, nikapanda hizi ndizo zilishika.
Oh, zingine haziko meke.
Sasa nimeona nimepanda yote round. Sasa wakati yenye kumenyesha hii mchanga yenye inamomonyoka kando ya damu haiwezi rudi ndani.
Aha.
Itakuwa ikiholdiwa na hiyo napier.
Inashika. Wow. Wa, wa, wa. Hii mawe yote ilitoka hapa ndani.
Ilitoka hapa ndani. Unaona naenda nikipanda miti. Unaona?
Chininzi. Oh, hiyo kwanza hii ni miti mzuri sana.
Unaona?
Itakuja kufanya hii kuwa na baridi sana.
Hapa miaka ingine inakuja hii juu itakuwa ka forest.
Forest, yeah. Wow. This is nice. Hii bamboo ulikuwa unatoa tu kwa mtu hapa.
Nimetoa hapa ni Kibwezi.
Aha, yeah.
Nimetoa Kibwezi.
Kwanza hiyo bamboo naitaka sana naipande hata kwa damu yangu pia.
Ni nzuri kwanza kwa damu. Unajua alafu evaporation kubwa ya maji inakujaga si ati ni jua.
Aha.
Inakujaga na wakati yenye upepo umekuwa mingi, evaporation ndio inakuwa very high.
Oh.
So ukipanda hii miti yenye unaona napanda surrounding the dam, inakuwa windbreaker.
Oh. Inakuwa windbreaker. Nimepanda pia mimi pia nimepanda hiyo. Hii kazi hii wiki ndio nilikuwa nikifanya hiyo kazi ya kupanda miti. Wow.
Sasa hii maji haiwezi isha.
This is a huge project. Hii ulitumia siku ngapi?
20 ngozi ilikuwa 20 21 days.
Tulichimba 21 days.
Ulikuwa na excavator?
Nilikuwa na excavator na lori mbili.
Tipa.
Eh.
Eh. Ah, hii shovel ingetoa. Yeah. Wa, wa.
Nimepanda hizo miti.
Hizi ziko poa sana. Hizi kwanza hazisikiangi jua, hizi 40. It's nice. Hii ni mkau hii.
Hiyo ni mkao.
Wa.
Nimepanda all the way.
Aha.
Pia.
Aha.
Sasa hii ni ya kuhold hii mchanga iwache kupotea.
Ni kweli.
Kwa sababu unajua hii mchanga hapa ni very soft, ikikunywa maji inakuwa very soft.
Hata hii ni kitu umeniambia, umenionyesha, umenionyesha. Actually mimi nitaenda kupanda napier kwa hiyo ukuta yangu.
Advantage ya napier ikishika hiyo mchanga, hakuna siku itateremka.
Aha.
Alafu advantage ya napier, hata kiangazi ikikuja, haikufi mizizi. So kukinyesha tu inachipuka tu.
Mizizi inachipuka tena. Wa, wa. Ile ni spillway.
Ile ni spillway.
Kumbe hata isha spill tayari.
Isha spill.
Uwe. This is nice. Sasa
Na hii dhara imeshika na tulipata last week.
Si imemea.
hii inashikanga. Unaona kama kuna zingine ziko hapa kwa gari nimepelekea watu.
Hii tulipata last week na naona
Nikifika Nairobi na kuanga imeanza kutoa mizizi ikiwa kwa gunia. Na hata imeshatoa hizo buddings, imeshashoot.
So unaona hiyo venye nimeifunga.
Naona hiyo. Hiyo umekafunga kabisa.
Ni kuiprotect hiyo mchanga. Unajua the main nini? The main hii river ilikuwa inapita pale kwa damu katikati.
Aha. Aha. Oh.
Unaona? So ndiposa unaona tumezuia hii mchanga isikae toka, na ukiangalia hata nyuma yake yote nimepanda miti.
Ehe, ndio yoli kabisa.
So inajaa inarudi.
Wa. Wa, wa.
Alafu unaona nilipeleka mbali, siku sikupeleka karibu na damu.
Spillway unaituma kando isitoboe hapa.
hii yote tunapanda. Sasa hapa tunapanda mti hapa.
Hii ni forest.
Hapa tunapanda miti hapa.
Hii inafaa kwanza forest tupu hii. Wa. Na hizi boulders bwana, hizi mtakuja kuzipeleka wapi sasa?
No, zile haziwezi kuuzwa. Unaona zile ziko penye maji inaingilia kwa damu, ni very important
Aha.
Hizo tuliweka hapo tu za kunini, kuzuia
zikuwa zimekaa hapo.
Deliberately.
kama ni kitu inakuja maji.
Hiyo maji ikikuja ingii kwa damu na speed.
Zinazima maji.
Vile unaona mawe ya kunini ya kujenga iko.
Si unaona already nishaanza.
Miti ni
Nimeona. Hizi ni poa sana. Kwanza hizi za kienyeji, hizi ndio, hizi ni acacia.
Hii ni acacia.
Hizo ndio game changer.
hizo nilinunua huko Kibwezi
Hii hapa kutakuja kwa
Lakini nataka nijaze yote, nataka ishikane kushikana.
Forest. Nataka kwenda nikuje kabla mvua iishe, nikuje na zingine. Ulisema 100 ama ni 200?
Nataka 150.
150. 150. Tujaze hii sehemu yote.
Hata weka mingi zaidi ya hiyo, weka 300. Naona zitakuwa forest. Na kwanza hizi miti hizi nimezipanda kwangu, hizi maacacia nimepanda kwangu na zina shoot.
Upate maji isipite tu.
Nilikuwa natoa Kitengela, at the river I mean. Na pia hapa iko sawa. Wow.
Na pia iko sawa. Sasa hii
Hii sasa ni ile ya kuseal mchanga sasa.
ni ya kusili mchanga, kuna
Sasa hii
Kuseal.
ingine pale juu.
Ala.
unaona hapa iko na 10 feet deep.
Ala.
Hii cheka.
Unajua hii by itself ni damu, unaweza kutumia kupampu hii maji kabla hujaguza ile.
Yeah. Hii ya kutumia na kukunywa na nini unatumia for one year. Hii.
Ehe.
So tunaona sasa hiyo nini?
Wow.
Hiyo maji yangu inakuja.
Ehe. Ehe.
Pale kuna cheka nyingine ya kwanza, hii ndio ya pili.
Ehe.
Alafu ina flow inaingia kwa damu. Ikiingia kwa damu, ikijaa kwa damu, inatoka automatically inaingia kwa hii second checker, alafu ina join spillway.
Ehe.
Unaona spillway yangu?
Hiyo spillway ndio. Uwe. Hii bwana, hii unaweza kuja na kabauti wewe una swim.
Inajisimamisha yenyewe tu na inaanza kutoka.
Unaona, lakini hata chini maji yangu kwa spillway itembelei kwa mchanga.
Ehe.
Iko kwa mawe tu, tumepanga hizi mawe.
Iko kwa, nimepiga hizo riprap zote chini. Ili unajua sasa usipoweka hivyo itaanza kuchimba.
Zichimbe. Ehe.
The moment inachimba unapunguza damu yako.
Oh, eh.
Alafu ukiangalia hii spillway yangu, si unaona si kuiweka hivi. Si unaona kwanza nimeipandisha mlima.
Naona inapanda mlima ndio maji slow.
Ili alafu pale sasa inaanza kwenda ikiwa level.
Uwe, hiyo.
The reason ya kupandisha hii kamlima hapa, hiyo maji hata wakati yenye imekuja na nguvu aje, iwezi sukuma hizi riprap.
Ehe. Ehe. Mawe.
Alafu sasa hakuna siku itakuja kuchimba.
Wow. Wow, wow, wow.
Sasa hii dhara ikishika itaanguka hapa.
Ehe.
Ni kukata.
Inaanguka hapa.
Sasa itakuwa imeshika kila kitu kabisa.
Ehe. Wa. Na si hapa ulifanyia kazi mingi sana
Nimefanya hii mawe yote ni yenye ilitoka kwa hii damu.
kwa hii damu.
Hakuna mawe nimenunua.
Ni kupasua, ulipasua pasua ikawa ndogo eh?
Hizi kubwa kubwa unaona ndizo tumepasua pasua hizi ndogo.
Oh.
Nilikuwa hapa na vijana na vibuyu.
Hapa mmeifanyia kazi hapa. Sasa mnaislowisha kabisa, ikisha slow mnaenda kuiachilia sasa inaenda.
Lakini kukikauka pale hiyo speed nitaiongeza mpaka ijoin mto yake. Sasa hii ni vyenye iwezi chimbika. So nitaiongeza iende mpaka ifike nyuma.
Na vile vile upande dhara hapo ndio iwe iwezi
Tutapanda hiyo area yote, tutapanda dhara hiyo.
Tunapanda hiyo area yote.
Unajua hii ikishika tutatoa mbegu hapa.
Hata hii acacia nataka yote iende imejaa mpaka huko.
Hata hizi miti tunapanda hapa ikuwe kama ka forest.
Uwe. Uwe, uwe.
Unaona huku maji venye inapitanga. Unaona kwenye ilikuwa inapita.
Huko. Yaani unakuta kwamba spillway imefunikwa kabisa na maji inapita. Hapa kuna maji mengi. Alafu unajua nimeona ile akari yake ilikuwa iende.
Hiyo
Hata saa hii kukipiga mvua ingine
Hata imebaki
imebakia kitu kidogo sana.
inaenda.
itaenda yote.
Imebakia kitu kidogo sana.
You know walijenga vibaya juu. Unaona mahali ka spillway walifunika. Uliniambia kuna huwa aliniambia nikijenga damu usizuie mto.
Walifunika spillway.
Usizuie, unaachanga ikiwa hapo.
Damu sasa enda peleka deep end huko kando.
Wacha mto yake ikae.
Yangu hata ikuja ya
Kwa sababu ukiweka damu na hujaweka mahali ya kutolea maji, hujaacha spillway. Hiyo damu lazima maji itafutie njia. Lazima itoke. Unaona sasa hii the problem yenye walifanya hawakuweka the good spillway. So maji kwanza ni kama kusumbuana ikitafuta njia ya kutoka.
Inatafuta ya.
So wakati yenye imekuja sana sasa unaona imejisukumia hiyo mchanga. Hiyo inangoja mvua moja tu.
Iende yote. Itakuja hapa kwako. Umeweka samaki?
Bado sijaweka.
Bado bado.
Weka samaki bwana, hapa tukua tunakula nyama hapa free.
White meat, inaitwa white meat.
White meat free.
Sasa unaona maji iko sasa huku.
Nimesikia tu pikipiki nikajua ni wewe. Na ile nimesikia imeingia huko kwetu. Sasa nikivute.
Hebu nifute bwana. Okay. Hapa ni maajabu. Unajua sasa Kilibasi kachomeke yako. Hii Kilibasi tutaitransform ikuwe kitu ingine ambayo haijawahi kuonekana.
Lakini hata hakuna damu nyingine area hii kama hii.
Hakuna.
Unaona ile damu ya serikali tulikuwa tunaona siku ile pale. Pale kwa mwalimu yenye ilikuwa imepiga. The problem yenye walifanya, waliweka spillway ya mawe. Hii ya kujenga, si unakumbuka?
Yeah, ni kweli.
Huwezi zuia maji na mawe ya kujenga.
Imagine.
Kwa sababu maji iko na uzito. Sasa badala wangefunga hizi gabions na hizo riprap, waliweka nini? Mawe.
Let me tell you, project za county government sijui ile shida yao ni gani, hawana mainjinia ama ni nini, zote zinajengangwa mbaya, zinapiga.
Yeah.
Hata huko kwetu zinajengwa kupiga. Sasa hii kuna damu kadhaa zimepiga Makueni, kila mtu analia. Okay, hii iko hapa imejengwa kienyeji tu.
Kienyeji. Haya, alafu zinakuja zinajazwa na mchanga. Hawachimbi hizi checkers.
Kwanza kuna ingine ya pale Kaseve ni haina yenyewe ndio inajaa mchanga, wanakuja kutoa mchanga badala ya kuweka hiyo.
Sasa unaona hiyo maji venye imetulia hivyo? Ni kumaanisha ile maji unaona kwa damu, level yake ndio hii.
Level yake ndio hii mpaka huko.
Level yake ndio hii.
Uwe. Kweli.
Na ukiangalia juu tuko na mpango wa kuexpand hii dam. Unaona hatukuweka mchanga hapa. Itakuja hivi.
Mna expand sasa mkipeleka huko.
Mpaka kwa hii mti. Kwa hii mpaka kwa hii mti. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu.
By the way.
Ikuje hivi hivi. Sasa utakuwa unapata hii yote ni demu, mahali utaongeza mchanga ni hapa. Maji ikikuja tu ikijaa huko inatokea tu kwa njia yake hapa.
Kwa ile njia yake ya. That's nice. Sasa hii ni kulima kabisa sasa.
Ni kulima.
Kulima.
Hii ni kulima.
Sikuamini kama nitakuta kitu kama hii juu. Hata Mama Maria ndio aliniambia, unajua tumechimba damu kama yako, hebu enda ukitoka wako huko.
Sasa unaona hii nayo?
Unaona cha?
Unaona hii nayo? Hii iko tena 10 feet deep.
Deep. Hii ni excavator tu.
Ni excavator tu.
Na mchanga ulichukua yote, hakuna mchanga hapa.
Alafu unaona hakuna mchanga niliweka pande hii. Ili isikuje siku hata moja atirudishwe kwa damu.
Irudishwe.
Nilibeba tu na rodi nikimwaga huko huko.
Oh.
Hata hii kukikauka tutajua venye itaenda huko. Hatutanunua mchanga tukiwa na mchanga.
Oh, sasa
Sasa
Hii yote juu inajaa hapa,
hapa utakuwa unachukua mchanga
hii yote ndiye.
mchanga hapa na hii mtaro yote inakuanga na mchanga.
inapanda.
Tulibeba hapo roli mbili. Hiyo tutakuja tuokote hii yote tubebe tupeleke huko. Juu huko tuko na mijengo nyingi ya ishi.
Ni kweli.
Naona ile tower yetu hatujamalizia.
Nimeona. Hiyo tower ni ya kuweka matangi, eh?
Nataka tuweke matangi sasa, maji tukipiga hapa iende huko, inateremka kwa shamba sasa na hiyo gravity.
Oh yeah.
Inateremka huko.
Wow. Sasa hapa hakuna ile siku mtaniambia mvua ndengu ilikatika kwa sababu ya mvua.
Hapana, hakuna siku.
Ikinini una spray kwa maji. Ah, hii sasa unaweza kuiturn into paradise kabisa. Sasa fanya hivi, plan shamba vizuri, hii shamba na mitaro kwanza, pima vizuri ndio usimamishe maji.
Nataka kuipiga mitaro. Sijui kama ulikuwa mua. Si kuna wakati tumeona mua venye nilitengeneza.
Mua. By the way, avocado mua zinaendeleaje? Si zimekomaa sasa?
Ah, saa hizi zimekomaa.
Sasa hii mnaanza kuharvest. Ah, hiyo ni project. Na mlikuwa na ya pigs pia hapo?
Kuna pixies. Kitu 400 na kitu.
Pigs sasa ni za huku. Huku hii shamba weka pigs kama 2000 hivi. Uone venye millions utakuwa ukiokota hapa kila siku.
Kuna sehemu hapa yenye tunataka kupanda hizo.
Na do the right spacing. Unaona? Pigs 5 meters. Alafu panda zigzag. Tuseme sasa shamba si ndio hii inakuwa hivi. Ukipanda shimo moja hapa, usipande pale. Sasa unakuta kwamba kama shimo moja imeanzia hapa ikienda hivi, si 5 meters. Sasa hii ya pili ianzie pale katikati huo zigzag.
Katikati ya hiyo 5 meters.
Ndio zinakuja kushikana, unakuta kwamba hata huwezi kuingia ukate dawa, upige dawa. Na ujue nao kama pigs, kila branch unahitaji hiyo matunda. Ukikuja kuanza kuprune unapunguza matunda.
Unaiharibu.
Kwa hivyo space vizuri, shamba ni kubwa.
Pate hakuna haja ya kuprune.
Hakuna haja ya kuprune.
Juu sasa ndio matunda iko nyingi.
Kila branch ni matunda. Alafu upate mtaalamu wake akwambie hii dawa na hii na hii, mpige dawa kwa kila, mkuwe na program schedule nzuri ya kupiga dawa. Kuna dawa ingine unapiga unaiprovoke inatoa maua off season. Sasa hiyo ndio utapata bei iko juu, kwa maana ni wewe uko nayo saa hiyo.
Ni wewe uko nayo saa hiyo.
Na ujue hizo pigs ukishajulikana iko naye, watu watakuja kutoka Mombasa, watakujia hapa, ziko na bei sana. Niliona mtu hapa Makueni Kalamba anauza 6 million, mzee tu.
Huku Kilibasi tu. Hapa Kilibasi ama?
Ah, huko Makueni Kalamba. Nilienda huko nikapiga show na jamaa mwingine amezipanda, alafu ako na seedlings, ako na nursery, ako na kama 70,000 seedlings. Tulipiga kipindi hiyo, the following day tuliuza 2000 pieces at 200, that is 400,000. Pickup mbili kama hizi zako zime nini, zimeshona, zinakujiwa hapo.
Zimejaa.
By the time niliacha hapo alikuwa ameuza over 1 million. Yeah, of late sijui ameuza ngapi sahi.
Hizo seedlings.
Yeah, za over 1 million, yani value yake. So pigs ziko na demand sana. Ngusha pigs hapa.
Juu inataka mahali joto na kuna kwanza hapa itafanya vizuri juu itakuwa haraka juu ya hii joto.
Huku hii joto ndio po.
Ndio ya hiyo matunda ili ikuwe sweet.
Hata nini Wambugu Epo, Kate Wambugu alikuwa kwangu last month, lakini wakati akakuja aka-identify shamba, wakati anakuja akapata accident tena.
Oh, nilisikia ni msichana wake alipata accident ama nani?
Ni msichana wake huyo Kate Wambugu.
Nilisikia.
Sasa walisema huko Nyahururu kwa sababu ya hiyo baridi they are not doing well, wako na variety ingine inataka kwa joto, waka identify Kwale County. Walipata tu contact zangu, walikuja kwangu kwa boma yangu hapo, tukapiga story, wakaona mchango, wasema ndio hii hiyo mchango anataka ya huku kuko sawa kabisa. Huku ni maji tu inahitaji, ni kama tu Makueni tunasemanga ni maji tunahitaji huko the
Ni maji.
Ah, huku ni maji.
same. Nao maji ndio hii sasa.
Na sasa maji ndio hii.
Hii ni more than a borehole. Juu borehole huko itatoka na salt, itakuwa
Na hii sasa unajua advantage ya hii ni fresh water.
fresh water kabisa. Yeah.
Fresh water.
Alafu ile kisima yangu unajua nilijengea na nikaenda deep, imejaa maji fresh, maji clean,
Ya kutoka chini ama ya
inatoka chini, sio ya juu. Lakini of course wakati damu ikijaa water nao inapanda, inapanda, lakini tuligonga tukaenda kupata maji kukiwa dry, lakini tulipata kidogo tukapata maji.
Lazima izip.
Wale walikuwa wananichimbia wananiambia tupige baruti nini nini, tukijadiliana, mvua ikaanguka ikajaa ile ya last time. So hii ingine imekuta imejaa, so maji tuko nayo ya kutosha. Otherwise,
Sasa maji iko.
Ngonzi huku hata ukikambu huku hutawahi kuboeka, huku unaweza kaa hata mwezi, lakini wakati ukianza
Boeka huku kweli.
Sasa saa hii bado, eh? Unaona another 2 years juu hii yote itakuwa kama forest. Hata weather itachange.
Ni kweli.
Ukikuja area hii ya dam hutakuwa ukisikia hiyo joto ati kubwa.
Jana tulikuwa na jamaa anaitwa Mutinda, ako na damu kama hii na hapo kwa compound yake amepanda miti mingi.
Tukiketi hapo nje ile kabreeze kanakuwa hapo.
Yeah.
Umeona aje huko? Umeona huko tumepanda miti? Si tutaenda huko tu utaona tumejaribu.
Eh, si nimeona kwa compound. Tutaenda tuone.
Lakini kiangazi ilikuwa imetutandika.
Eh, najua.
Kwa sababu maji ilikuwa inaendewa mahali sana.
Mihindi huku maji iliisha.
Eh,
Walikuwa wanaendea mahali ingine mbali, wanaenda kwa siku trip mbili.
trip mbili.
Wanachotea mbuzi na yao ya kutumia.
Sasa unaona hii wakati wa kiangazi hii watu walikuwa wanaendea mbali. Mimi nilikuwa nauza maji. Ah, nilikuwa naamka kijana ananiwekea 5,000.
Si kulinyesha, si ndio pande huko kulinyesha.
Wamasai wamekuja na Waria wameleta ng'ombe. Ambia kila ng'ombe ni 20 20. Oria moja hivi anipatia kama 3,000. Masai 2,000. Nimepata pesa kwanza, kiangazi imeisha ikanikosea. Lakini hii ni baraka sasa.
Alafu nimeona hii mchanga inaweka maji sana.
Hii inaweka maji, haitaki damu liner.
Haiallow maji kwenda.
Hii mchanga inaweka maji. Alafu kuna kale kasilt wanaletanga kutoka huku kenyewe kanakuja kana seal.
Inaweka maji sana. Kana seal.
Ah, but naturally hii mchanga ina retain maji. Na tena unajua venye ulipata hiyo mawe hiyo mwamba, si unajua, si ulienda kuacha tu kikiwa kuna mawe.
Chini sasa kuna mawe kabisa hata
Chini
Eh, sasa hiyo mawe sasa ikipata kale kasilt ka hapa juu,
yenye ilikataa kuchimbika.
kanafunika kabisa.
basi ni hivyo. Hapa utakuja kusikia maji imeisha. Ah, hiyo spillway bwana inakaa kama zile kuta ile Great Wall ya China.
Hii nimepanda nini?
Hii ni mti gani?
Ni type ya acacia lakini yenye inakuwa na nini?
Hii ni type ya acacia.
Si ni mudhia.
Ni Ni type ya acacia hiyo.
Hii ni mudhia hii. Hii ni ngoja kidogo.
Sasa nataka kuipanda straight line hapa.
Hii iko sawa. Aha.
Iende kabisa.
Ikuwe kama fence.
Unajua sasa ikimea ikikuwa kubwa, huwaga inashikana, hakuna mtu ama kitu itapita hapo.
Eh.
Unajua upate hata
Juu ya hiyo mimba.
Eh.
ndovu, ndovu hawezi pita.
Sasa ikuwe kama fence.
Alafu sasa unaona hapa tukiweka fence tunapanda kayava, kayava.
Ni fence nayo hii damu. Alafu sasa kando yake tena niweke kayava.
Ishikane kabisa.
Bas, bas. Bas nao ndawa ya ndovu. Unaona kama ile shamba mtaro. Kwanza ukiwa na excavator vizuri, kupanulia mtaro, ndovu hawezi vuka. Kwangu nimezungusha hivyo. Wanakujanga wanaangalia thara yangu hapo wanarudi.
Wanaogopa.
Wanaenda.
Eh.
Lakini huko kwenu ndiko kuna ndovu nyingi huko.
Eh, huko hakuna huko.
Pande hii hakuna.
Huku
Ah. Tena huku kitambo zijulikane ziko wapi, mtakuwa mmejua. Unajua huku kuna watu wengi, si kama kwetu. Na kwetu pia, kwetu tuko karibu na paka hapo.
Pande hii kuna watu. Unajua hata nimeona kuna mtu amenunua hapa juu. Hapa juu kwa kona ile shamba yetu ile ilikuwa pande hii.
Eh.
Kuna mtu amenunua hapo na amejenga nyumba ya mabati juzi.
Oh.
Haya, kuna mwingine amenunua hapa.
Aha.
Eka zingine 6 hapa tu.
Hata kuna ingine niliitiwa hapa, unaona pale ng'ambo ile. Kuna last year nilikuja kupima ingine hapo, lakini hatukuinunua. Ya huko watu watajaa.
Unajua sasa huku watu walichanuka.
Aha.
Sio venye walikuwa mbeleni sasa.
Aha. Si ndio? Hata mimi kuna zingine naitiwa hapa Kariaka, ile pesa wanaitisha ni double ya ile tulikuwa tunanunua.
Na hapo mnaenda kupita. Hapo mnaenda kupita, mngepita tu hapa.
Oh, tupite pale pamekauka. Wa spillway. Saa ingine it's good kuwork na professionals. You get everything right from the beginning.
Ya, ni ukweli.
Actually, yani nilikuwa na appreciate nasema, yani ulifanya vizuri kunipitia ukanipatia hiyo advice because tungefanyiwa kitu hapo, na unajua hawa watu wa tingatinga wakija wanaanza tu kulipua tu.
Ni kulipua tu.
Ungefanyiwa kitu, ingefanyiwa kitu hapo maji kuja enda.
Hata huu mwenye alikuwa ananichimbia hapa. Tukichimba hii alikuwa anafikiria naweka spillway direct. Venye ilikuwa inatoka hapa iende tu na mto yake. Mimi nikamwambia hapana, chimba damu nitakuonesha kwenye spillway tutaweka. Juu ukiweka hiyo spillway direct pale utakuja kumaliza hiyo damu.
Itaenda.
Itakuja yote.
Utakuja kumaliza hiyo damu.
Kwa hiyo anza hii inajaa inarudi hivi. Kwanza ikijaa inajilock yenyewe,
Kwanza
Inajilock.
inajilock hapo na inapita straight hapo.
Alafu kwanza unaona inajaa, alafu inarudi kwa hii cheka ya kwanza. Unaona hii cheka ya kwanza ni bado ni deep.
Aha. Yeah.
Alafu sasa ikitoka hii second cheka ndio sasa inaingia kwa spillway.
Yeah.
Sasa hai struggle.
Hiyo ni akili bwana. Ni akili. Tufuke.
Hata ukiangalia si unaona inaenda tu pole pole.
Eh, hii inaenda pole pole tu ametulia.
Inaenda tu pole pole.
Inaenda.
Inaenda tu pole pole.
Inaenda tu. Which means wakati hata iko mingi na kuanga inaenda tu pole pole. Juu imepanda kamlima pale
Inaenda.
Yeah.
ikaslow kabisa. Hiyo technique bwana hiyo.
Huku nimekaa ninaelekea kumaliza mwezi sasa.
Mwezi mpaka umezoea.
Na isipokuwa ya, nimezoea.
Ah, lakini mahali ukitengeneza mahali kuwa safi hausikii ngumu.
Hata isipokuwa
Lakini wakati kwanza saa hii kwangu Uko na kila kitu, watermelon niko nazo.
Hausikii.
Hata niko nazo hapa kwa gari, ni vile nimekuja na pikipiki sikubeba. Nitawaletea mkule hapa. Hii ni ukwaju hii.
Nianze kutoa. Na niliona mbuzi zinakula hii.
Umeanza kutoa mbegu.
Nataka tutoe mbegu tupande huko, niliona ni kazuri sana kamiti.
Itazaa. Eh, haka ni kazuri sana.
Hata hii sehemu yote nataka ishikane ikuwe kama forest.
Hata hizi ukwaju zungusha tena hivi zikuwa hapo.
Nazungusha.
Juu hii sasa hii hata ni pesa zinauzwa sana hii. Hizi ndio natengeneza ile ukwaju. Tunakunywanga juice.
Ah, tunakunywa?
Juice. Hii ni tamarind.
Hii.
Hii ni tamarind. Huko unajua kama hii ni tamarind?
Ah.
Hapana.
Hii ndio tamarind tree. Inatoa ile ukwaju ile. Na juice.
Na unajua hata wakati ya kiangazi hapa evergreen.
Kanakuanga green.
Hii ndio mti ilikubali huku haisikiangi jua.
Evergreen.
Sasa
Tunataka hizo mbegu zake.
ziko nursery, wako nazo huko kwa manursery, ziko kwa nursery, hata huko Kibwezi enda uliza.
Tuende tuzinunue pale.
Nilichukua nursery kwanza zangu nilichukua hata kwa barabara pale Thange. Nikazipanda hapo na zinakuja vizuri sana.
Umepanda miti ngapi?
Hizi kama tano, sio mingi, but nataka niongeze. Nataka hizo na korosho.
Lakini huko kwako niliona uko na miti nyingi umepanda huko kwa shamba.
Niko na
Yenye
Miti amepanda.
miti eh, si niko na nursery saa hii, niko na nursery iko na miti hizi za msituni hizi around 1000.
umepropagate hapo tu. Ni nyingi.
Nataka by next year ukija kwangu, nataka by the end of this year nataka niwe na nursery iko na more than 100,000 trees, more than actually. Nimeandika mtu wa nursery peke yake saa hii ako hapo
Lakini hapa watu, unajua hapa watu walideforestate sana. Hapa kunataka watu wapande miti.
Mvua itaanza kuonekana tena.
Si ndio? Wow. Kwanza hii ikishika hii hapa kutakuwa green ever.
Hii ikishika ni imeshika.
Alafu sasa unapigilia tu maji direct hapa.
Just imagine hii ni pia unaona imemea hapa ni yenye nimepanda wakati yenye nimekuja. Juzi tu.
Hii iko chini.
Hii juzi tu hii.
Hii ni ya this season,
Haina ni wiki 3.
Si hadi this season ni iko na wiki 3.
wiki 3.
Haijamaliza mwezi.
Na pia inakimbia kuna.
Hii ndio tulipata last week. Hii nayo ni ya last week. Si ndio?
Ni last week.
Wow.
Nilienda nikakuja hiyo pick up ikiwa imejaa rara. Tukiwa tumekatakata hivi mpaka chini na zingine tukafunga juu.
Ulitoa Joska?
Nilienda nikatoa Joska yenye iko huko.
Joska ni mingi.
Najua.
Unajua sasa ile damu ya Joska yote imesurroundiwa na hiyo napier.
Wow. This is huge. Unajua maji yako ni deep inaenda chini.
Hapa iko shimo hapa hapa.
Hai.
Na utashangaa utakujaga kukuta samaki hapa.
Zitoke na huko.
Zinatoka tu huko zinakuja tu natural na nini.
Unaona ile damu ya Kariaka na kuna ile ingine iko na huko juu. Za venye imepasua hivi zinakuja na maji tu.
Iki overflow. Na walirekebisha ile damu ya pale kwa mwalimu pale chini.
Walirekebisha lakini sijui walirekebishaje. Juu haikuwa na maji la season ilikauka, which means ilipasua tu tena.
Ni kumaanisha ilipiga tena. Ilipasua tu. Lakini unajua venye hiyo lazima iishi kupasuka. Uliona penye wamewekea mdomo yake hapa katikati.
Katikati na tena mahali ile deep end sasa sasa ndio ikipasua maji inaenda yote.
The deepest area kwanza.
Maji inaenda yote.
Unajua kwanza hata hapa hata ikipasua kwa hii mchanga maji itabaki tu hapa.
Itabaki.
Juu iko chini. Hapa walifanya kufungia. Unajua zamani walikuwa wanafungia hivi, unakuta kwamba badala ya kuchimba chini, huko kwetu walikuwa wana identify a valley.
Exactly.
Wanasukuma kama ile mchanga tu, mchanga tu hakuna.
A valley. Yeah, sasa unaona kama ile valley wanasukuma hii mchanga iko hapa, hiyo iko pale, wanakusanya pale hivi, alafu wanaweka spillway kama hivyo. Inakuja inapasulia tu hapo katikati mahali mto wa zamani. Kwanza ukiweka hivyo maji inaanzanga kuleak chini chini, na hiyo ndio ina weaken, ina weaken, ina weaken, ina weaken, inakuja ikitoa polepole, baadaye yote
Exactly. Inaanza kuleak chini. Inatoa tu pole pole. Unaona ile damu ya Solai iliua watu.
Ya Solai ile
Hivyo ndivyo walifanyaga.
ya wale Wahindi.
Waliifungia kwa pale. So ilianza kuseep pole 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 pole.
Aha,
Hiyo mchanga ilikunywa maji miaka mingi sana.
aha.
Mpaka ikakuwa nini nyepesi. Kulinyesha tu mvua moja tu.
Kagonga kakuta watu downstream, kapita na kila kitu.
Ikagonga yote. Iliua watu zaidi ya 400. Unaona wewe venye walikuwa wanasema ni 54 people. Sio kijiji iko juu ya kwetu nyumbani.
Aha.
Walikufa more than 500.
Unajua serikali wanga inaficha. Taki disaster muona ikiwa kubwa. Alafu hii ni ile forest sasa. Hii weka miti natural hii. Kama ile.
Hata nimepanda panda. Hata pande hii nimepanda panda. Nataka kujaza miti yote.
Hii bamboo ulikuwa unauzaje moja?
150.
Inakuwa inaitaka kwanza. Unaona imeanza kushoot. Sasa unaona bamboo ni ajabu.
Just imagine.
Unaona ulipanda kitu kembamba hivi. Hapa kutatokea kitu. Hii kitu.
Just imagine, unaona venye ina shoot. Ni ya jana.
Hii kitu Baada ya miezi 3 itakuwa kitu kubwa kama mguu.
Unajua nilinunua type mbili. Kuna hii na kuna ile inakuanga na nini za yellow. Ya yellow na iko na kalaini ya green.
Oh, nimeiona.
Nilinunua type mbili. Ziko hapa.
Kibwezi eh?
Nilinunua huko Kibwezi.
Hiyo Kibwezi ulinunua nursery wapi? Ndani, ndani, ndani.
Hapo Kibwezi kwa forest. Wako na nini forest?
Oh, yeah.
Unaona kabla tu upite hiyo flyover. Unaingia tu na hii kajia na unaona unaingia unaona Kefri.
Oh, Kefri.
Unaingia hapo ndani. Wako na miti yote hizi, hii beach ni yote. Yenye unataka.
Ah, nitapita hapa.
Na unajua hii ni hardwood.
Ni hardwood. Bamboo ni hardwood.
Ni hardwood.
Kabisa. Kwanza bamboo unajenga nao almost everything. Na inakuwa haraka, very fast. Na ina colonize hapa.
Tunaenda tunakuja tu na miti. Hakuna kukuja huku bila miti.
Juu uko na maji unaweza panda miti anytime.
Tunakuja na kitu tu Tunapanda, tunapanda.
Wow. Wonderful.
Zimeshiba.
Wow. Na ziko safi kwa sababu ya kujengea juu. Hiyo system ya kujengea juu iko safi kabisa. Wow. This is nice. Hizi ni zenye tulitoa Mutha hizi. Hawa mama. Na wamekuwa sawa kabisa. Senge yako wapi sasa?
Huyu. Si ndio huyu?
Wala, ai, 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 hii ni beast. Wa, na pembe. Sasa huyu ndio pembero kabisa. Wa. Huyo ni bua. Ni mzito. Already ako na wale amezaa hapa.
Hawa watoto wote unaona ni wake.
Hawa, hata unaona venye wako strong.
Wote ni wake.
Hata masikio unaona, masikio cheki. Hiyo sasa umepata now the breed. Hata mtu mwingine alikuwa ananiambia ukitaka breed ya ng'ombe, unaweza nunua ng'ombe yoyote, tafuta ndume tu. Zote zinabadilika. Wow, this is nice. Sasa hii shamba, nimeona, ngoja nikuonyeshe Kitonga. Huyu. Sasa hiyo niekelee bei.
Eh?
Huyo.
Au huyo thenge huyo.
Huyo.
Acha nimlea kuwa kubwa.
Hiyo nimeweka.
Hiyo nitakuwekea.
Hiyo nimeweka kamba.
Sawa.
Wacheni moja. Niwachieni hii hapa.
Unajua kama ni kuacha, wewe utabeba upeleke kwako.
Haina shida, hata haina shida gozi. Tunaenda tu tunalishia tu mua. Si ameibook.
Na tutarudi kuleta huku tena.
Si tutakuja tu, tunakuja na pick up.
Ama nipitie tu hapo nichukue.
Hata Mutizi anasema atazapitia achukue.
Sinaweka kwa buti tu huyo. Analala. Kijana amenikujia ni huyo.
Oh, ni huyo.
Twendeni simkalishe.
Unaona huyu mwenye unaona mweusi huyu? Ako na miezi 4, 5. Ako na
Huyu analia huyu ama yule wa mbele?
Mwezi wa alizaliwa last year mwezi wa 8.
Huyu.
Ah, huyu. Hii thenge hii.
Oh, hii.
Inakuwa kubwa na rate ya juu sana.
Ni mbegu ile tu.
Ni mbegu ile tu.
Chonjo.
Na kuna ingine ilizaliwa juzi tu kama hii.
Uwa, hapa. Chonjo. Ai, hiyo ni thenge hiyo. Hiyo unaona hiyo ni kilo ngapi hiyo?
Zaidi ya 60.
Hii ni karibu 100. 8 hapo tukielekea 90. Uwa, kama kuna moja hii za Ngala tu tulipima ya Engineer Carlos zikatoka 63, 67 kgs. Na hakuwa ametoshana huyu. Huyu ni mkubwa. Isipokuwa amefanya kazi sana. Ameoverwork.
Ameoverwork.
Wakaingia zilisha, tulijengea hawa kina mama hizi nyumba zilisha wakaingia, wacha nione. Msichana, wewe ndio Grace ama Neema? Eh? Monica.
Ya, naona anaendelea kurepair. We were to put windows kwa sababu hajawahi kuweka tena. Wako sawa. They are doing well now as compared to mbeleni. Mbeleni walikuwa wanaishi hapa na walikuwa watoto wengi. Na kuna yule alikuwa na kanyumba kadogo sana. Kalikuwa hapa katikati haka. Kalikuwa kanakaa watoto karibu saba. Mambo? Odi? Uko chonjo? Ni aje? Uko poa?
Uko poa sana.
Wanifahamu?
Eh?
Wanifahamu?
Yeah.
Naitwa nani?
Sijui jina yako.
Naitwa Maweu. Ukiniona sema Maweu. Maweu.
Maweu.
Eh. Naendeleaje? Haukumbuki tukijenga nyumba? Unakumbuka? Unakumbuka tukijenga nyumba hizi?
Huyu mtu wa kujenga nyumba hii. Mimi najua Patrick.
Unajua Patrick? Oh, si tulikuwa tunakuja na Patrick. Okay, acha nione huyu. Hiyo ni ingine ya pili. Hawa walikuwa wanaishi hapo na haka kanyumba haka. Siku hizi wanaishi hapo, wako sawa kabisa. Nashukuru Kim alitusaidia sana ili hawa mama kupata nyumba. Ni aje kijana, mambo? Uko chonjo? Mama yuko wapi? Oh, ni yule tumekutana akipita pale. Ah, ni sawa sawa. Wengine wako sawa? Wasalimie. Wasichana wako wapi? Mwenye anachunga huko. Ah, sawa sawa, wasalimie. Okay. We, Kitonga. Hapa uko na boma kubwa sana. Hii itakuja kuwa kijiji kabisa. Itakuja kuwa kijiji kubwa sana.
Itakuja kuwa kijiji.
Kila mtoto akitaka kujenga hapa utakuwa wengi sana.
Itakuwa wengi.
Tuende hivi, naona huyu kijana ameanza kuwa impatient.
Hebu shika hii kwanza. Usisahau.
Hii shade net ni ya kuzuia kuku.
Na kuzuia kuku.
Wow.
Lakini hata imeangushwa na hiyo mvua ya juzi, lakini nimekuja na post nimeitengeneza.
Oh. Oh, post za mbele ndio hizi ziko down.
Sasa nimekuja na ile ya mtarako.
Aha. Oh, zilikuwa kuna zile zilikuwa zinakuliwa chini.
Unajua hiyo
Haujaweka gate.
Bado sijaweka gate bado.
Gate ndio miti hapa kuwa safe. Wow. Alafu unaona kwangu penye nimejengea. Nimejenga ina way kiasi ya kwamba mbuzi zikiingia kwa compound hivi haziwezi kupita kwa shamba. Zinatoka kwanza zangu zinatokanga zikienda msituni tayari na zinaingia.
Ziko zinatoka.
Sasa nimeblock ikawa kuna mbuzi inaweza kuja kwa compound.
Nakumbuka venye ulikuwa
Juu mbuzi hapa kukuwa na miti ni ngumu.
Mbuzi zinapenda miti sana.
Kitoka inauma. Ala, kumbe zishafika huko.
Zishafika.
Huku ile nimependa umezijengea vizuri sana. Sana.
Na hata mtu sasa kufagia hii bolea haimsumbui. Juu iko juu.
Hiyo iko juu. Na uliweka na chuma.
Niliweka na chuma.
Na mpaka iko. Hii ni nini sasa hii?
Hiyo ni store.
Oh, store.
Alafu hapa ndani unajua nimeiseparate ya.
Ala. Sasa hapa ni kwa watoto wanakaa hapa.
Kwa watoto. Na sasa kama zenye sitaki zipandwe na ile naifungia hapa. Tunaona kama huu sasa nimemseparate. Huyu dume.
Oh. Huyu amefikia kupanda huyu?
Anaelekea kufika.
Oh, anaelekea kufika. Oh, una make sure una separate kila siku.
Ikiingia tu the moment imeingia ndani na separate.
Oh, njia moja ya kupeleka hawa muane ndio wasi
Wasi interbreed na hawa.
breed na hawa ya. Sawa, huyu namjua. Huyu namjua huyu.
Huyo anazaa haraka haraka sana.
Ehe. Unaona hizo gala za Mudha? Hiyo breed iko special sana. Wakipata the right ndenge sasa. Kama huyu mzee sasa. Tosha.
Na kama ni maji tu nafungulia tu hizi milango zake tu.
Mtoto fungua hapa ndani.
Uko na breed poa.
Sawa.
Wow.
Sasa hii.
Hiyo thenge ingine yenye imezaliwa ni hiyo kama ile.
Oh yeah. Eh?
Ile.
Oh, huyu ni fresh amezaliwa. Oh, ndio ananyonya huko nje.
Huyu ako na siku 3.
Uwe, masikio ndio yenyewe kabisa. Masikio ndio yenyewe. Acha nione hapo kila kuna kitu kwa ndani. Wewe ni aje? Anaweza nigonga? Haogopi watu?
Hapana, hana shida huyo.
Kuja. Ya hapo separation, watoto wanakaa huko. Wale tu.
Huyu ni kama huyu.
Alafu wakubwa wanakaa huko. Separation.
Niona kamenyonya ile matiti kakwa kananyonya.
Haogopi.
Kama kamemaliza. Nimesikia
Huyu kwa mbegu huyu ako sawa. But unajua watu wa mbegu wanakaanga wakibadilisha. Kishaanza wanauza, wanaleta mwingine. So sikuacha hii mijengo yote. Hapa umefanya kazi kweli. Hiyo sasa ni nini iko kwa magunia?
Hiyo ni nini? Silage.
Oh, silage. Mlitengenezea hapa ama mmeleta?
Tumetengenezea hapa.
Ya mahindi.
Ya mahindi, eh.
Oh, na mnaweka kwa hizo silage bags. Alafu hapo juu ni kuku.
Tulikuwa tumeweka kuku lakini tumemaliza. Tutairudisha tena.
Kwa nini mmemaliza kuku?
Ilianza kushikwa na kaugonjwa.
Oh.
Tukaona tuuze yote, tukaete alafu tulete ingine. Alafu zilikuwa zile za kienyeji. Tunataka kuleta hii improved nini.
Oh, improved. Yeah, kama mimi niliacha hii nyumba. Wakati last nilikuwa nimeacha hii nyumba.
Uliacha tu hiyo nyumba.
Miti ndio ulikuwa unapanda.
Hii miti tunaona wakati ndio nilikuwa napanda.
Alafu hii tawa sikuacha. Sasa hii ndio ya.
Sasa hii nataka iende another layer juu.
Ukuwa na matangi juu na chini. Alafu hapa chini pia kuwa nyumba.
Ili Chini kukua nyumba. Ili hiyo maji ikienda juu, hiyo maji yote itazalima hii shamba na gravity.
Yeah. Alafu hii mawe tu ni hii mlikuwa mnang'oa hapa kwa ndani.
Sasa hii mawe ni ile tumemwaga kwa damu. Si ndio ile tumemwaga pale?
Hata ndio hii, hata ndio hii imejaa.
Oh. Ndio hii imejaa huko. Na inajenga smart sana. Kama ile mazera ya wanani huko.
Ni hiyo.
Alafu nao hii.
Sasa hiyo ni ya Langat. Tumemjengea.
Oh, Langat sasa kwa huku sasa. Si anakaa kama Nairobi bwana. Ako Nairobi huyo. Hawezi boeka na huko. Ako Nairobi Kilibasi. Nairobi Kilibasi vizuri, kateni zake kila kitu. Wow. That's nice. The compound iko poa. Na nimependa especially hiyo nyumba ya mbuzi. That one you got it right. Na hii mlango ya nyuma nao ni ya?
Sasa the moment venye tunaendelea tukiongeza mbuzi. Hii nyumba ita extend huku.
Mta extend. Na mfungue ile mlango.
Upate sasa kama ni kuziseparate.
Una separate.
Ni kweli. Ndugu,